Na mtazamaji, samahani kwa mkanganyiko huo. Video hiyo ni ya taarifa tofauti kuhusiana na kuongeza kiwango cha misitu ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga na vilevile pia kulinda vyanzo vya maji. Taarifa hiyo nyingineyo itakuwa inakujia hapo baadaye, lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo serikali ya kaunti ya Kwale inashirikiana na serikali ya kitaifa katika ujenzi wa masoko katika maeneo ya Kinango, Samburu, Lungalunga pamoja na uboreshaji wa soko la kisasa la Diani. Gavana Fatuma Achani amesema hayo katika alipoanzisha ujenzi wa barabara na mabomba ya maji taka katika soko la Kwale mjini katika gatuzi la Matuga. Gavana Achani amesema uboreshaji wa miundo msingi katika soko hilo unalenga kutengeneza mazingira bora ya wafanyabiashara wanaoendeleza shughuli zao sokoni humo.
Maana ndio walikuwa wamezoea wakituma video vyao na
Ingine haionekani hata.
isukume mbali.
Hii ni awamu ya kwanza ya kufanyia facelift soko hili. Nataka tu niseme lengo na shabaha ni kuwa tunapatia support yule mtu wa chini, yule ambaye anafanya biashara aweze kufanya biashara mahali pazuri ambapo anaweza kuattract customers.
Wale ambao wanafanya biashara wafanye biashara mahali kwa heshima, na wale ambao ni wasafiri nao wasafiri mahali kwa heshima, na wale wakaaji, mstahiki atazungumza pia, waishi katika sehemu ya heshima.
Gavana wetu akasema nahitaji uongozi wote on the table, tufanyeni kazi kwa sababu ya wananchi wa Kwale, kwa manufaa ya wananchi wa Kwale. Na ndio maana leo hii munaona amekuja kutulaunchia hii project yetu ya barabara.
Ni facelift, ni face ya Kwale Town. Mama amesema mambo mengi sana hapa. Tunajua miji ndiyo msingi wa biashara.
Kutoka Kwale tuelekee Kilifi ambapo kundi la vijana wabunifu kutoka kaunti ya Kilifi wameunda kifaa.